Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wananchi wa kata ya Segera wilayani Handeni mkoani Tanga wamemuomba mbunge wa eneo hilo John Sallu kusaidia kutatua kero ya maji walionayo, kwani wanayotumia sio safi na salama. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa mbunge huyo uliofanyika katika kijiji cha Chang'ombe kwa niaba yao, diwani wa kata ya Segera Onesmo Makomelo amesema maji yanayopatikana licha ya uchafu pia ni gharama.
Mheshimiwa Mbunge, baada ya kuyasema haya ya kimafanikio pamoja na mengine mengi ambayo yanatekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, changamoto yetu kubwa ambayo tunayo katika mji huu wa Chang'ombe, maji tunayoyapata Mheshimiwa Mbunge ni maji machafu sana, yaani kiasi kwamba hata ukiwa na nguo nyeupe huwezi kuyafulia maji haya, lazima mvua inyeshe, ukinge maji ya mvua ndio uanze kufua. Wananchi hawa wana hamu ya kusikia nini hatima ya maji haya machafu, tena yanauzwa kwa bei kubwa.
Akijibu hoja hiyo, mbunge John Sallu amewatoa wasiwasi wananchi hao na kusema kuwa upo mradi wa bilioni 25 na mkandarasi yupo kazini, hivyo changamoto hiyo itakwisha muda sio mrefu.
Projekti mbili za mambo ya maji. Moja iko maarufu kwa jina la kutoka Segera mpaka Kabuku, lakini litahudumia kata zaidi ya 9 na ni mradi wa bilioni 25. Mradi wetu tayari mkandarasi yupo na pesa Mama Samia ameshakubali kuitoa na pesa za utangulizi tayari mkandarasi keshapewa. Kwa hiyo ni jambo jema linataka kutokea kwenye eneo letu la Segera. Pale panapohitajika nguvu kazi yetu ili tuzidi kushusha gharama, tuwe tayari.
Akihitimisha kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amewataka madiwani na watumishi kuwajibika katika kutatua kero za wananchi ili kupunguza changamoto zao.
La kwanza kabisa ni lazima tufanye kazi, lakini kila ambaye amepewa wajibu na dhamana afanye wajibu wake kama alivyopewa. Na kama ni mtu uliyeomba dhamana ukapigiwa kura, basi tekeleza kile ulichoomba kukifanya. Hatutataka kubembelezana, na mimi sina muda wa kubembelezana na watu. Wewe umeletwa hapa kufanya kazi, fanya kazi uliyoteuliwa kuja kufanya hapa.
Zaidi ya kata 5 za halmashauri ya wilaya ya Handeni zitanufaika na mradi huo wa shilingi bilioni 25. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.